Sehemu pekee ambayo mmebarikiwa kuletewa hizo hela milioni 600 ni kata mbili tu. Kata hizo nadhani mlizitaja hapa ni kata ya Itende na Iziwa. Hapa kata ya Iziwa tumeletewa 470, lakini 470 hizo bado tutaletewa tena milioni 130 na kadhalika, zitatimia 600. Mungu awape nini? Gunia la chawa tuhangaike nalo. Iziwa oye! Lakini sambamba na hilo, kule Itende nako tunajenga shule ya sekondari Dr. Tulia Ackson ambaye ni mtoto wenu, kiongozi mahiri, mwanamke wa shoka, kichwani zimo za kutosha. Makofi mengi sana kwa Dr. Tulia. Mheshimiwa Rais naye akasema kwa uwezo mkubwa wa Dr. Tulia Ackson, kwanza moja nimletee milioni 470 ijengwe shule iitwe jina lake, lakini la pili nimuongezee pesa zingine ziende Iziwa zikawasaidia wananchi wa Iziwa. Shule hii tofauti na shule zingine, inajengwa majengo mengi tofauti na shule zingine za kata. Hii ni shule ya kisasa na ya mkoa, shule ya mkoa wa Mbeya imejengwa Iziwa. Iziwa oye! Lakini niwaambieni, haya hayaji tu, ni usimamizi imara wa viongozi wa mkoa wa Mbeya, wa jiji la Mbeya. Tunaye mstahiki meya ndugu yangu Doro Mohamed anasimamia vyema miradi ya maendeleo katika jiji la Mbeya. Lakini viongozi hao wazuri waliofanya kazi ya kuwaleta ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ambaye hapa kiongozi mkubwa ndugu yangu Humphrey Msomba akishirikiana na ndugu yangu Mwenezi Ng'ong'o na viongozi wa Umoja wa Vijana. Pigeni makofi na vigelegele kwa Chama cha Mapinduzi. Hawa wasingepatikana bila hawa kukaa kitako kuwajadili na kuwaleta kwenu. Mbeya hii ya jiji msiione inakimbia hivi sasa hivi. Miradi, mimi mkuu wa mkoa sasa hivi nasinzia kidogo, nalala usingizi na mkuu wangu wa wilaya hapa ambaye ni Dr. Chuachua na katibu tawala wake ndugu yangu Vincent, wanafanya kazi kubwa sana. Sasa hivi wanapumzika ni kutokana na utendaji mzuri wa wakili msomi ndugu yangu Trifonia Kisiga. Makofi mengi sana kwa mkurugenzi wetu. Ametengeneza timu yake nzuri ya madiwani, wakuu wa idara, sasa hivi wote wanakimbia kwenye maendeleo. Hongera sana mkurugenzi wetu. Mkurugenzi wetu anakaimu, lakini sisi tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Iko siku Mungu atambariki, anaweza akathibitishwa. Kwa hiyo tunaendelea kukuombea sana Trifonia Kisiga. Ni dada mpole, lakini ni mfuatiliaji. Hongera sana. Tumpigie makofi mengi sana kaimu mkurugenzi, na dua ziendelee huko. Najua kuna machifu, kuna viongozi wa dini, kuna wananchi wenyewe. Msione vyaelea vimeungwa kwa kazi kubwa ya umoja anaotengeneza wakili msomi Trifonia Kisiga. Asante sana dada yetu.
Leo tumefika hapa kwa Wanaiziwa na tunashukuru sana kwa mapokezi makubwa na kwa wingi wao huu. Tunaona kabisa kwamba ilikuwepo nia kubwa na hamu kubwa ya kuendelea kuona maendeleo yanafanyika katika kata hii ya Iziwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama tunavyoona, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ameleta fedha kata hii ya Iziwa milioni 470 kwa kuanzia, na fedha hizi zimeletwa ili ziweze kuondoa changamoto kubwa sana ya watoto wetu wa kata hii ya Iziwa waliokuwa wanapambana nayo ya kutembea umbali mrefu sana kutafuta elimu. Na tunaona miundombinu hii iko katika hatua nzuri, na muda si mrefu madarasa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kata ya Iziwa ilipokea jumla shilingi milioni 470 mnamo tarehe 14 mwezi wa 12 2021 kupitia akaunti ya shule ya sekondari ya Nsoho kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya kata ya Iziwa ambayo inatarajia kuanza rasmi mwezi Julai 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, miundombinu inayojengwa ni kama ifuatavyo: vyumba vya madarasa 8 na ofisi 4, maabara 3 za sayansi, kemia, fizikia na biolojia, jengo la utawala, maktaba 1, chumba cha tehama, matundu ya vyoo vya wanafunzi wavulana na wasichana, tenki la maji lenye ujazo wa lita 10,000, nguzo ya tanki la maji, ujenzi wa miundombinu ya kunawia mikono na miundombinu ya kuvuna na kuunganisha maji. Ndugu mgeni rasmi, awali ya pili tunatarajia kupokea kiasi cha shilingi milioni 130 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 2 za walimu na vifaa vya tehama. Aidha, shule nyingine inayojengwa kupitia mradi wa SEQUIP ni shule ya sekondari ya Dr. Tulia Ackson iliyoko kata ya Itende ambayo nayo imepokea fedha shilingi milioni 470 ambako ujenzi wake unaendelea na iko katika hatua ya upauaji.